Twende. Shobo nyingi zaidi ya soko la samaki, feri na ngoja hata beberu nipati, buheri wa afya, hofu juu yako, merci beaucoup, njoo uongee na kazini yako. Kazini wakati nenda vitandani, so salama, so salmini na silali hata kwa miti bwana. Pata malizama, bastola na glasi ya vodka lazima kuwe na sadaka mazeni. Hey, thank you very much DJ E. Woo. Hey, hapa ni kazi. Ni kazi, kukuja hapa ni kazi. Ningependa kuambia kuhusu watu wa Nyeri. Na watu wa Nyeri nimegundua ni watu wanapenda watu na wanapendana pia, si ndio? Kwa mapenzi kuna kuanga na vitu zinaitwa teaser, kutease. Unaona? Mtu akinuna unamtease kidogo, ana smile kidogo. So wazungu wanaifanya perfectly vizuri sana. Baby, I hate you, I love you. I hate you, I love you. I love your lovely dimples. They look like the potholes in Manhattan. I love you. Mpaka wanachukuana, wanabebana, wanapakana ice. Unajua? Wanabebana mpaka kwa kitanda huko hivyo, wanapakana lipstick ndo walale. Hao ni wazungu. Sasa nilikuja hapa nikapata mapenzi ya Ndongo na Shiko. Vitu wanapetipeti nazo ama wanacheza cheza nazo. Shiko. Shiko. Nilikupea 100 jana. Au kunirudishia sheji. Niliangalia simu yako, ulimwagiwa shama, huku niambia, huku niambia. Mpaka unapata mzungu anaweza kukupendea kitu kidogo. Kitu kidogo na pia justify kwa anaweza kupendea tu, honey, you know I loved you. I loved you because of your birthmark. Ama mwambie, I loved you because of your name Lavender. You know, lavender is a flower that sprouts in the morning when the brightness of the sun shines and the sun. Hiyo sasa ndio effect ya kukaa Nyeri, masisha sushu shishe shisho sha. Yani anamuexplainia. Huko Western pia wanapendana kwa sababu ya majina. But hiyo jina lazima ikuwe na stronghold. Na unajua Waluhya lazima wachukue posture, wananga posture hata ya mapenzi. Paris na Fla. Unajua nilikupendea nini? Jina yako. Kwa sababu kwa Paris hapo kuna pe. Pe, we ni pe wangu. Napata kuna rice. Lakini kitu ilinipendeza sana na jina yako ya pili. Yes. Na Fla, kuna Fla. Unga. Wewe ni stronghold. So unapata mpaka kwa mapenzi watu hukumbushana. Watu hukumbushana, unaweza pata couples wanaambia, hey babe. Wewe uliona nini kwangu siku ya kwanza? Nini ulinipendea siku ya kwanza? Watanzania wako wameperfect. Anakuambia straight to the point. Zuena, unajua tangu nilipokuona siku ya kwanza. Siku ya kwanza nilipokuona, macho yako madogo yasiyohitaji miwani, hani kiukweli kweli ulinikamata jamani. Ulikuwa umevalia kitop cha kukubana, pili ulikuwa na mguu wa kimini, ulikaa sana akilini, nikakuamini fukara mimi. Mpaka namwambia, ha, maneno matamu hayo. Nikamwambia shwari, nilikukuta kwa dansi. Nilikupata ukikatika msapata, ulivalia njuga ukakatika msapata, wapambe hawakukupata, mimi nikakupata, nikakuiba kwenye dance floor, nikakupeleka mahali kete, tukakula bata, ukanipa limbwata. Sasa hivyo ni kukumbushana. So Ndongo bado na Shiko waliulizana, alafu wanakuanga na tabia fulani hii sijui inakuwaga aje. Baby. Baby. Uliona nini kwangu siku ya kwanza? Oh, Shiko naye anamwambia hakuna. Wewe uliona nini kwangu? Nini uliona kwangu siku ya kwanza? Nakumbuka siku ya kwanza. Si nilikupata pale kwa Mutura. Nikakugoga na 150. Haki ukamaliza nikiona hivi. Nikasema ha, wacha niongeze. Nikakuchapa kwa supu. Sasa hapo kwa supu ndio ulinimaliza.
Vile ulikuwa unakunywa hiyo supu alafu unafanya unakumbushanaje hivyo mapenzi jameni? Eh? The same way unapata hata ukikuja kama demu Mswahili amekuita dina nyumbani. Eh? Kuna vile anaandaa chakula akikwambia kwa simu unasikia ufunge kila kitu unafanya ukimbie nyumbani kwa sababu ashaandaa. So mimi nilikuwa date Zuena. Ah, Zuena mambo vipi? Ah, shwari mbona? Umeshaandaa? Ah, nishaandaa. Chakula mbona kipo tayari? Si wewe umefanya kuchelewa, njoo nyumbani. Ah, umeniandalia nini? Ah, nishakuandalia. Hapa kuna mchicha na matembele, kuna mshikaki wa kazora, hapa kuna chapati na urojo wa upuju, alafu ngoja tutateremsha na sharubati ya tikiti maji. No, ni watermelon. Najua hapa Kiswahili ni sorry. Sio supu sawa? Ni watermelon. Unakuwa na anxiety ya kwenda nyumbani. Sasa huku Shiko ni demu mrembo sana. Nikamdate siku ya kwanza. Ah, akaniambia niende home. Lakini sasa vitu alikuwa ananiambia, nikafeel nimwambia akuje tule dinner ndio twende tu nyumbani. Akuje town tule dinner ndio twende nyumbani. Akaniambia kwanza ni mrembo, ni msichana mrembo sana. Sura ni ya Avril. Sideways endorsements Vera Sidika. Shingo ndio ya Mamito. Lakini sasa vile aliniambia, kitu aliniambia, umefika wapi? Niko nyumbani nishapika, kila kitu kiko tayari. Umeandaa nini? Nimeandaa miji, fresh beans, nimeweka viazi, carrots. Alafu unajua unapenda kasupu kathick kabisa. Nikaweka vikombe 5. Nikamuuliza watu vikombe 5? Kuna samaki ndani. Samaki haiwezi kama dry. Hao ni wasichana wetu wa Nyeri wasupu sana, eh? Na mtu asiwaambie kitu. Unajua mmeharibiwa sifa sana huko Nairobi. Eh? Mtu asiwakate fanye asiwaambie kitu. Eh, wewe ukiona kitu ya kukata wewe kata. Kata. Kwani hao mama wanatukatianga mboga wameanza kukata miaka ngapi? Eh? Anyway, na kutoka kwa kanisa inaitwa HSDM, Harvest Souls Digital Ministry. Kwa hii kanisa ni yetu wa Waluya wanaandika wimbo ya English kwa ya master, lakini tukiimba inatoka kama Kiluya. So nataka munisaidie. Sawa sawa? Na wimbo ya Kiluya lazima uparticipate. Hallelujah church. Mko tayari? Kuche. Nyiri sikiti sikiti, nyiri sikiti witi, nyiri sikiti sikiti witi Kenya, nyiri sikiti sikiti matikinya, nyiri sikiti sikiti mitikinya, nyiri sikiti witiki matikinya, aranti, aranti. Nyeri is cute with Mount Kenya around. Nyiri sikiti witi, nyiri sikiti witi mitikinya, nyiri sikiti witi mitikinya, aranti, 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 aranti. And this is how we dance in our church. Nyiri sikiti witi mitikinya, nyiri sikiti witi mitikinya, aranti, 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 nyiri sikiti witi mitikinya.